Hello, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa channel ya Bio Media, karibu tena, karibu sana siku nyingine tena tukuhabarisha makubwa mazito ambayo ameendelea kujiri na kujitokeza kunako kona mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale makubwa tunakusanua kwa wakati ambao ni sahihi kabisa, wakati mwafaka kabisa kabisa. So leo tuko na story ambayo makubwa yamejiri huko baada ya Aziz Ki kuondoka Bongo. Hamisa Mobetto amefunguka, kumbe ana ujauzito wake Aziz Ki. Bana, mwanamitindo maarufu kabisa Afrika Mashariki Hamisa Mobetto amejibu tetesi ambazo zinadai kuwa tayari ana ujauzito wa mume wake ambaye ni mchezaji kutoka klabu ya Dar es Salaam Young African. Hapa tukiwa tunamzungumzia Stephane Aziz Ki, ndo ambayo imefungwa muda si mrefu, hata miezi 6 hivi ni kama bado hawajafikisha. Hamisa ambaye ni mama wa watoto wawili kwa sasa amesema kama ujauzito nao basi utaonekana na ni jambo zuri, maana yeye na mume wake wanapendana sana na wanapenda watoto. Anasema, nanukuu maneno ya Mobetto, anasema hizo taarifa zimenifurahisha sana, hivyo kama ninao si mtauona jamani. Kupata mtoto mwingine kwangu ni jambo la furaha na furaha yangu itaongezeka, maana mimi na mume wangu tumekutana wote, tunapenda watoto. Hayo ni maneno yake bidada Hamisa Mobetto. Na bana Aziz Ki ambaye alitua Dar es Salaam Young African mwezi Julai 2022 baada ya kuonyesha uwezo mkubwa kabisa pale ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Naye ni baba wa watoto ambaye alimpata katika uhusiano wake mwingine huko. Ikumbuke kwamba mnamo Februari 16 mwaka huu ndipo ambako Aziz Ki na Hamisa Mobetto waliweza kufunga ndoa yao na kufuatiwa na sherehe kubwa kabisa ya aina yake ambayo ilihudhuriwa na mastaa kibao wa muziki pamoja na filamu pamoja na wachezaji mbalimbali kutoka kwenye klabu ya Dar es Salaam Young African, lakini pia rais wa timu hiyo Hersi Said Engineer akiwepo. So hiyo bana ni baada ya mwezi Agosti tarehe 4 hivi 2024 katika kilele cha wiki ya mwananchi, Aziz Ki bwana alitumia jukwaa hilo kumvisha Hamisa jezi ya Yanga ikiwa ni ishara ya kumkaribisha katika timu hiyo kama shabiki akitokea Simba Sports Club ambapo alishiriki mambo mengi makubwa pia. Lakini Hamisa alikuwa shabiki wa Simba kwa miaka fulani hivi. Mathalan Januari 30, 2021 katika fainali ya Simba Super Cup, mshindano dogo la kirafiki ambalo lilishirikisha timu nyingine kama Al Hilal ya Sudan na TP Mazembe ya DRC Congo. Hamisa ndiye ambaye alileta kombe uwanjani, lakini aliweza kubadilishwa kutoka Simba Sports Club na kuhamia timu ya Dar es Salaam African na mume wake wa sasa ambaye ni Stephane Aziz Ki. Lakini kwa wakati ule ilikuwa ni tetesi tetesi tu kwamba wako kwenye mahusiano. So ameweza kuzungumza Hamisa na kuweka wazi tetesi ambazo zinaendeleza chini kwa chini kutoka kwa mashabiki mbalimbali, akisema kwamba ni mjamzito na kusema ni jambo la furaha kama basi ipo itaweza kuonekana, kwa sababu ujauzito kama ambavyo tunajua huwa unaendaga mbele haurudi nyuma. Kwa hiyo yeye na mume wake ni watu ambao wanapenda watoto. Ni kukumbushe tu kwamba Hamisa na watoto wawili hivi sasa, lakini pia Stephane Aziz Ki ni baba wa watoto wawili, mmoja akiwa amempata hapa nchini Tanzania na mwingine akimpata kule nchini Burkina Faso ambao ndi makazi ya kwao, ndiko ambako yeye anatokea. So wamekutana wote wana watoto, lakini Hamisa anakuambia wote wanapenda watoto. So wanasubiri kuona kama ipo basi mashabiki wataweza kuona, mafansi wake waendelee kusubiri nini ambacho kita happen. Na hii ni mara tu baada ya mume wake kuondoka hapa Bongo kuachana na klabu ya Dar es Salaam Young African akienda kukipiga huko Morocco. Sasa una maoni yapi kuhusiana na hili? Endelea kuachilia comment ya kwako hapa na tutakuwa tunapitia kile ambacho tutakuwa umekiandika hapa, mtazamaji wa channel hii ya Bio Media. Endelea kusubscribe, itakuwa inawaka ile kinoma noma, ili mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Nikukumbushe tu tunakusogezea habari za kijamii, burudani, michezo, lakini pia habari za udaku, siasa. Yote hayo unaweza kujipatia kupitia channel yetu. Mimi ni Official Rose D, mpaka wakati mwingine endelea kusubscribe.